Malalamiko na mivutano juu ya umiliki wa leseni katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji wa madini nchini yamekuwa yakitolewa mara kwa mara, lakini hii leo waziri wa madini anaeleza hatua ambazo serikali imezichukua.
Miezi kadhaa iliyopita nimefuta leseni 2648 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo haya yanabaki wazi ili tuwapate serious investors na wachimbaji wadogo tuwapange vizuri ambao wamekuwa wakilalamika kupata maeneo. Wako Watanzania wenzetu wachache zaidi ya 34 wanamiliki eneo la ekari milioni 4,300,000 sawa na mikoa 11 ya Dar es Salaam, hawafanyii kazi. Tumefuta maeneo hayo na hivi sasa tunapanga vizuri kwa ajili ya uwekezaji mkubwa na vile vile kuwapanga vizuri wachimbaji wadogo. Kwa rai yangu ni kwamba ukipata leseni ya uchimbaji wa madini uifanyie kazi. Leseni sio pambo la kuwekwa ndani.
Wakati Mavunde akieleza hayo, bado kuna hofu ya wachimbaji na wafanya biashara wa madini kuhusu kutenga angalau asilimia 20 ya dhahabu anayoizalisha kwa ajili ya kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania, lakini hapa ufafanuzi ukatolewa.
Watanzania na hususani wanaofanya biashara kununua dhahabu waielewe sheria hii, na bahati nzuri Benki Kuu ilitoa taratibu za namna ya kununua ile dhahabu, na uzuri zaidi ina punguzo kubwa sana la tozo na kodi ambazo zinatozwa na serikali. Na tatu, bei walioitoa ni bei nzuri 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 kuzidi hata bei wanaopeleka Dubai ambapo wanauza zile dhahabu.
Shigela ametoa ufafanuzi huo kwa kuwa mkoa wa Geita dhahabu huchimbwa kwa wingi, na mjadala mkali uliibuka baada ya kutangazwa wachimbaji hao kutenga asilimia 20 ya dhahabu kwa ajili ya kuiuzia BOT. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.